Mbele ya bustani, na alikuwa anamuita, hakuwa anamuita, alikuwa anamkuta sehemu maalum ambapo waliweka kukutania Adamu na Eva na Mungu. Kulikuwepo sehemu maalum ambapo ndani ya bustani, ina maana kulikuwa na madhabahu. Kama leo tulivyo na madhabahu hapa, tunakutana na Mungu anakuwepo hapa, na Mungu alikuwa anakwenda bustanini anakutana na Adamu na Eva. Lakini cha ajabu siku ile anafika pale wanapokutania ile saa maalum, anakuta hakuna kitu, hakuna dalili, hazionyeshi kama Adamu yuko hapa. Mungu akajua Adamu amevunja uhusiano na mimi, kuna vitu amevifanya. Ikabidi Mungu aanze kuita Adamu, Adamu, Adamu. Hakuitika. Adamu, Adamu, Adamu. Ile sauti ya Mungu inatisha, hakuitika. Baadaye akaitika kwa unyonge, niko huku Baba, nimejificha. Kwa nini? Wakaanza kulaumiana, Adamu na mke wake. Huyu mwanamke uliyenipa si mwaminifu. Tayari Mungu akavunja uhusiano wake na Adamu kwa sababu ya dhambi. Kuna uhusiano wako umeshavunjika na Mungu kwa sababu ya dhambi zako. Una dhambi ya siri, hata mchungaji hawezi kujua, wazee wa kanisa hawawezi kujua, waimbaji hawawezi kujua, watu unaosali nao hawawezi kujua, wazazi wako na mama yako na waficha, lakini Mungu anajua na dunia itajua. Maana siku ile utakapobeba mimba hakuna tena kujificha. Utavaa magauni makubwa, lakini watasema kuna kadude mle ndani. Kametoka wapi wakati huna mume? Tayari uhusiano wako na Mungu haupo tena. Na uhusiano wako unapokuwa umevunjika, hauko pamoja na Mungu, tayari unatengeneza mwanya wa kumfanya shetani aingie kwako. Nisikilize kwa makini. Unapovunja uhusiano wako na Mungu, unatengeneza mwanya wa kuruhusu magonjwa, wa kuruhusu maskini. Maana huyu mwenye magonjwa anaitwa shetani. Sasa anaona huyu ameachwa na Mungu, anayabeba, anayaleta kwako. Sasa ukianza kuingia, na ndio maana nimeandika hapa, nimeandika hivi: ukiwa kwenye majaribu zingatia mambo yafuatayo ili uweze kushinda. Kwa hiyo unapoingia kwenye majaribu, sasa hapa sitagusa, maana kuna majaribu ya kuletwa na Mungu na kuna majaribu ya kujitakia mwenyewe na kuna majaribu ya kuletwa na wachawi. Lakini mimi nataka tu nibebe grupu moja, jaribu. Unapokuwa nalo, usiingie moja kwa moja kwenye maombi. Tafuta kwanza uhusiano wako na Mungu. Mnanipata? Lakini hivi ndio namaliza. Yaani baada ya dakika 3 nataka tuingie kwenye maombi. Maombi ya leo ni ya kuwatafuta wale waliofichwa. Sasa ukifikiri kwamba nitakuja kwenda, nitakuja si nirudie saa ngapi? Pole. Sikiliza, unapoingia kwenye majaribu zingatia mambo yafuatayo ili uweze kushinda. Jambo la kwanza nimeandika, tubu na kuomba rehema. Unapokuwa kwenye jaribu au pito gumu, hatua ya kwanza, tubu mbele za Mungu na kuomba rehema. Hauwezi kushinda majaribu bila kuokoka na kusamehewa. Sasa Watanzania, makanisa ya leo, mtu anapoingia kwenye jaribu anaanza kuomba Mungu badala ya kuchunguza uhusiano wake na Mungu uko wapi. Na wanaanza kulaumu tu wachungaji, wameniombea wachungaji sijapona. Lakini yeye bado hajajifanyia tathmini ya kujua ni wapi alipomkosea Mungu, na haya yakaingia. Mnanielewa lakini? Mnanielewa lakini? Hakuna jambo baya linaloweza kuingia kwako bila kulifungulia mlango, na hakuna jambo zuri linaloweza kuingia kwako bila wewe kulifungulia mlango wa kimungu. Mabaya yanafunguliwa milango Unapotenda dhambi. Waulize watu, siwacheki waliopata ukimwi. Sawa, walifungulia mlango wa ngono kwa siri, na ule mlango hakuweza kuamini kama huyu mwanaume yuko vizuri. Yeye aliona kama mwanaume mnene kama mimi, kumbe mnene amekula vidonge. Mwanamke anamuona mnene, huyo mnene amekula vidonge. Sasa unapofanya ngono naye unafungulia mlango wa kupata magonjwa ya zinaa. Umefungua mwenyewe, lakini milango ya baraka unaweza ukaifungulia mwenyewe kwa kuanguka miguuni pa Mungu. Naomba Mr. Boni, na kwa sababu naenda haraka, nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 3 na mstari wa 9 na wa 10. Nataka, kuna vitu nimeandika vipengele 10. Sasa nataka Mungu anisaidie niende na vipengele vitatu leo.
Yohana wa kwanza na sura ya 3 mstari
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Sikiliza.
neno la Bwana linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Sikiliza. Kila mtu, inasema Biblia, anasema Yohana, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ina maana hapo tusimame kidogo. Ukimwona mtu anatenda dhambi, huyo hajatokana na mbegu ya Mungu. Sijui kama mnaelewa. Ukimwona mtu anafanya uasherati, anatoka nje ya ndoa, anashikwa kiuno mwanamke aliyeolewa na mwanamume mwingine na anaingia kanisani, huyo hajatokana na mbegu ya Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukimwona mtu kwenye familia na huyu mtu anataka kumwona Mungu, sikiliza, kuna vitu ambavyo vimewakamisha. Ukimwona mtu kwenye familia anachukia watoto wake na hawapendi watoto wake, huyo hajatokana na Mungu. Na ndio maana mnashindwa kupokea majibu yenu. Kweli hufanyi dhambi, hufanyi uasherati, lakini kuna roho ya kuwabagua watoto wako. Watoto wako ukiamua kucharaza viboko, charaza wote. Wewe waulize wa kwangu. Hakuna cha Naomi, hakuwa cha Esther, hakuwa cha Milton, hakuna cha Rightness. Nikiamua natandika viboko wote na wote nawapenda. Sasa ukiwa na watoto lakini mmoja hujamthamini, hujampenda, na unamsihi Mungu akubariki, aondoe matatizo, Mungu anaangalia upendo wake aliyousema kwenye Yohana 3 ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, hakubagua mtu yote, awe zeruzeru alimpenda. Halafu wewe unataka upate neema ya kimungu wakati ndani yako kuna mtu unamchukia, ndani ya kanisa kuna mtu unamchukia, ndani ya ukoo kuna mtu unamchukia. Haujasimama kwenye Yohana 3. Mungu akileta kile ule mzani wa Yohana 3:16 unaona umepelea. Halafu huko madhabahuni unataka Mungu akutendee mambo makubwa, hayatatokea. Mnanielewa lakini? Mnanielewa lakini? Na Yesu akasema, nawaachia amri mpya, mpendane. Yaani huyu ampende kama huyu ni yeye, huyu amuone kama huyu ni yeye. Hapa tukianza kufyonzana, unazungusha mdomo hivi na mnasali, nataka nikwambie hautauona ukuu wa Mungu. Utasali nenda rudi na hupokei. Lazima kwanza uingie kwenye dhambi ya kutubu na kuomba rehema. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Shida ambayo inatukamata wanandoa na inasababisha Mungu asisikie, na hiki ni kibaya sana. Kelele 500% ziko kwenye ndoa. Waone hapa tu watu wamepigilia magauni. Jifanye mchungaji umevaa gunia kama yule mchungaji Dar es Salaam aliyefanya majuzi, alienda kwa muumini mmoja amejifunika manguo. Kwanza alianzia kanisani kwake, akaenda na mlima amejifanya kama kichaa, wakamtimua wazee wa kanisa.
Wakamtimua wachungaji, maana yeye pale kuna wachungaji wasaidizi kama 10. Wakamtimua, anaingia mlangoni, toka. Likaanguka mlangoni, kumbe linaanguka lile mchungaji kiongozi, kama ni mchungaji Peter. Nimejifunika manguo. Wanaona halafu nimevaa masakasaka. Sasa walipoanza kumpiga na viboko, sasa baadaye akaja kwa nguvu tu mpaka kule madhabahuni, jamani kichaa kichaa, halafu likavua ile manguo. Mchungaji Peter wamemchapa wazee wa kanisa, wamempiga mchungaji Peter. Hapa kuna kupokea. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alimhurumia pale, akamwambia nenda chukua shilingi 10,000 kale. Siku hiyo hiyo akasema huyu atakuwa msaidizi wangu mkuu kuliko wote. Bwana apewe sifa. Ili tupokee baraka, tutengeneze mahusiano yetu na Mungu. Halafu tunapokwenda kuingia, ndio maana Mungu anasema niondoleeni kelele zenu. Yaani maombi yetu sisi wenye dhambi yanafanyika kuwa kelele mbele za nani? Mnanielewa? Lakini mahitaji yako unayopeleka kwa Mungu, anaangalia moyo wako kuna nini. Waulize hawa leo watu hawa, hakuna mtu aliyewaza alipoamka asubuhi akasema Mungu asante, tunazudiwa na Waislamu. Mimi kila siku naamka nakutana na mimi naamka saa 12 kwenda kazini, ninakutana Waislamu wanatoka msikitini. Baba mmoja paka anashangaa na watoto wake amebeba hivi, anatoka nao msikitini. Lakini warokole wanaokumbuka asubuhi kumshukuru Mungu ni wachache. Anapoamka anawaza tu madeni ya black, hajawaza Mungu anaweza kutatua mambo yake. Endelea kusoma baba. Deni lako la black ni dogo sana ukiwa na Yesu. Hilo ni jaribu tu limeinuka, lakini Bwana anataka huruma, anataka toba kwako na moyo ulioachilia. Aliyekukosea msamehe, aliyekucheka msamehe, aliyekudharau msamehe, na wala usilipe mara mia kwake. Utaona Mungu anaitika kwako. Tabia ya Mungu ni ya kusamehe. Tabia ya Mungu ni ya kusamehe. Wewe kelele za kwenye ndoa leo miaka 3 haziishi. Kelele unaanza, halafu mkikorezana leo unaanza kukumbuka ya jana na ya mwaka juzi. Hii ni ndoa ndoani. Na mwezi wa 3 ulinikosea sana, kama mwanamke kameshika na kiuno ulimi, alafu jioni kanaingia kwenye mchungaji na niko kwenye maombi niombee, nataka wewe. Huyu ni Mungu wa karatasi au wa ile midoli wa uza nguo? Maana ukienda kwenye nguo utakuta ni midoli limevikwa sheti, alafu siku moja mimi nilisalimia nilikuwa nafikiri ni mtu. Nimekaa kumbe hamna. Nashangaa. Namwambia bosi vipi? Nilikuwa Mwanza, nilikuwa yani ndio mahama midoli yameingia. Na mimi nimeenda bado nafanya biashara ya duka la nguo. Naingia naona mtu kabisa. Kumbe midoli. Sasa nikashangaa, naona mkono mmoja haupo, mmoja nimeweka hivi. Nikacheka nikasema huyu nani? Anza kusoma baba.
Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ukimwona mtu anaingia gesti, andika tu, wala usihoji. Unajua mimi nashangaga. Unaanza kusema jamani nimemwona mtu, jamani amenisikitisha. Wewe ukimwona mtu mwanamke anaingizwa gesti, mwanaume anapiga mke wake, mtu anafanya mabaya, andika tu kwamba huyu hajatokana na uzao wa Mungu. Hii imeingia tu ndani ya kanisa, lakini sio mbegu yenyewe. Sisi ambao tunalima mpunga, unamwaga mbegu zako za mpunga, lakini ukija kianza kuota, yanaota si yanaitoka maneno ya sau jina. Yanafanana na nini? Yanaitwaje? Mamama. Yanaota mamama. Yaani utafikiri, halafu unaweza ukalipalilia vizuri kabisa. Sasa ngoja lianze hiji lichanue, linasambaa pumba tupu. Usihangaike. Endelea kusoma.
Amen. Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Kwamba rudia pale.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka na Mungu. Ukiona makanisa wanagombana, wanagombania vyeo, wanagombania uaskofu, usihangaike. Hata kama anahubiri kwa nguvu kubwa, wanapinduana kwenye uongozi, anataka mimi niwe mchungaji, huyu awe nani. Angalia uzao wake, haujatoka na Mungu. Mtu aliye na uzao wa Mungu anajishusha. Haleluya, anajishusha. Ni mtu wa kuomba rehema, hahesabu mabaya. Soma baba.
Mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
na watoto wa Ibilisi nao.
na watoto wa Ibilisi nao.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu.
Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Tulia hapa hapa. Tumeelewana? Na kwenda haraka kwa sababu mambo yameenda. Sasa namba 2, ili uweze, nimenielewa namba 1 kwamba mtu aingie kwenye nini? Kwenye maombi ya toba. Usiende kuombewa tu bila kuingia kwenye maombi ya toba. Na usijihesabu ya kwamba mimi natoa zaka. Ziko dhambi ambazo zinasababisha tatizo lisimame. Ziko dhambi. Usijiangalie kuhubiri kwako, kwa nini limeingia hili? Na kama sio jaribu la kimungu, basi kuna la kishetani kukuangalia tu. Kama sio la kishetani, limesababishwa na wewe. Haya yote yaangalie matatu, alafu mwambie Mungu ni rehemu. Yaani tazama, Ayubu alikuwa hafanyi dhambi, lakini kila jioni, sikiliza, kila jioni Ayubu anasogea kwenye madhabahu, anasogeza na sadaka. Nisikilizeni kwa makini. Hakuna mtu aliyejisifia Mungu duniani kama Ayubu, mpaka anamwambia shetani, liangalie njemba hilo. Nikwambie, hakuna mtu anayenicha mimi kama Ayubu. Yaani Mungu anajisifia, lakini wewe Mungu amekosa hata kujisifia. Lakini Mungu akajisifia kwa Ayubu. Kwa sababu gani? Ayubu hakutenda dhambi. Halafu hata kama hakutenda dhambi, nyie sinzieni tu, mimi ndio nahubiri hivi. Hata kama hakutenda dhambi, lakini jioni Ayubu alisogea kwenye madhabahu yake, akatoa sadaka na akaomba rehema juu ya watoto wake. Anasema yawezekana wametenda dhambi. Wewe utakuwa unatembea na watoto wako kila wakati. Wanakokwenda watoto wako unajua. Ayubu alifanya na akawatolea sadaka. Na lile jaribu la Ayubu sio la dhambi, lilikuwa jaribu la kupimwa. Kuna majaribu mengine sio ya dhambi, ni majaribu ya kupimwa ukomavu wako, unapigana vipi vita. Sasa kuna wengine wakipimwa hapa majaribu wanaanza kuanza kuhama kanisa. Oh, mchungaji nimemwambia hata kuniombea. Kuna jaribu utapata jingine Mungu ameliachia. Yaani watu wanakutenga. Mchungaji hata kukusalimia hamna, kwa sababu kuna Mungu amemwambia mwache kwanza huyu, nina shida naye, niangalie amekomaa hajakomaa, ananitafuta ananitafuta. Jamani, muda mfupi. Namba 2, andika, kaa kwenye neno la Mungu unapopatwa na jaribu, changamoto yoyote. Jambo la pili, kaa kwenye neno la Mungu. Kaa kwenye neno la Mungu. Hudhuria ibada zote. Hudhuria ibada zote. Kama ni mwimbaji, hudhuria mazoezi. Kama ni mwanasifa, anza kusifu. Yaani uone kama huna jaribu. Hata kama wanakwambia kesho sisi watu wa SACCOS tunakuja kukufilisi, waambie njoo, lakini kwenye ibada usitoke. Ili uone Mungu kama atawaruhusu hawa wenye kufilisi wakufilisi. Sasa unapotoka kwenye neno, tayari shetani anasema huyo huyo nimeshamtoa kwenye neno. Unapata mashambulizi makubwa. Maana faida ya kukaa kwenye neno, unakaa kwenye ulinzi wa Mungu. Na wale wanaokufuatilia watakapo, waimbaji wameimba, watakapokutazama watamuona Mungu. Wakilitazama deni lako wanaona bora wawadai wengine, maana wewe umekaa kwenye neno. Sijui kama watu wananielewa. Maana wewe umekaa kwenye nini? Kwenye neno. Kwenye ibada ya Jumatano upo, ibada ya Ijumaa ipo, kwenye maombi ya mkesha hayo upo. Haijalishi kuna sakafu, kuna mikeka ya namna gani, Wewe unalala uko kwenye neno, mnaamshana jamani, tuombe, umo kwenye kuomba. Litasimama jaribu. Lakini watu wanapoingia kwenye majaribu, badala ya kukaa kwenye neno, wanaanza kuzunguka tu na kuuliza msaada kwa watu. Yaani wewe una shida kubwa, unakwenda kwa mwanamke jirani ambaye hajaokoka, unaanza kumuuliza unanisaidiaje, hii ninajaribu la hivi. Yule naye atakuingizia ujinga. Kamwambie, atakwambia sikiliza haya, nenda pale Hungumalwa. Kuna mama mmoja alikuwa na shida kwenye ndoa, akaenda kumuuliza mwanamke kabibi. Kabibi kakasema oh, kakacheka kwanza, ametulia huyo mwanamume hatatoka. Akafurahi akasema nimepata jibu. Kakasema sasa tulia nikuletee dawa. Kakaingia kasema kaandae mkarango na karanga, hii dawa iweke kwenye mkarango, weka, changanya, tengeneza vizuri kabisa, hilo usionje, tengeneza kaugali kazuri kaweke, alafu huyo mwanaume uje umpe. Nakwambia ndoa inatulia na upako utakuwa unamwamsha wewe, amka. Akafanya hivyo. Sasa bahati mbaya yule kijana, yule mama alikuwa na mtoto mmoja yuko form 2, akaweka ugali hapa. Sasa imekaa amekaa mwanaume haji, ikabidi aende kwa jirani. Wanawake sasa mnapenda kwa maji kwenda kusogoa, akaanza kupiga zeze pale, zeze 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 ya kwenye mdomo, zeze zeze. Kumbe ile kijana ametoka shule na njaa, akaona ule ugali wa baba yake akaula. Amefika anakuta kijana anamalizia ugali. Baada ya dakika 5 ile kijana anabadilika. Mnaona zile mbuzi afanyaka shiho, zile mbuzi, yale madume. Ya yule kijana akambadilikia mama akaweza shiho. Mama yake. Mama akashuka. Baadaye kijana akavua nguo anataka kumbaka mama. Sungusungu sasa pale watu wanaona sungusungu. Akaulizwa, mama, tuambie imekuwaje? Yule mama anatetemeka anasema siri zote. Nilienda kwa bibi fulani akanipa dawa mwanaume atulie. Wakalifuata ile bibi ikasema, hey, aseme tu ukweli alikotoa. Sasa ni mtu nimesema aseme ukweli alikotoa, utalifanyaje? Wakalitandika viboko, jamani, sungusungu. Na alafu linawataja majina sungusungu, alikuwepo Nkwabi, Nkwabi, utaniua tu kwa Kisukuma. Ayombe homo kweli bokwe. Yaani aseme ule ukweli. Wakaliacha. Yule kijana anaenda pale Hungumalwa, anatembea. Sasa hivi ni mkubwa. Anatembea uchi, anakimbia wanawake, anaboma kama mbuzi. Ni aibu. Wewe badala kwenda kwa wachungaji, unakwenda kuwaeleza watu shida yako, isogeze madhabahuni peke yake. Hapo ndipo kuna majibu. Usipeleke kwa waganga, usipeleke kwa wachawi. Nguvu ya tatizo lako kutatuliwa iko kwenye madhabahu ya Bwana. Waimbaji wameimba, umefungwa lazima ufunguliwe, umelaaniwa lazima laana ifutwe hapa madhabahuni. Haleluya, haleluya. Wamefunga kifungo kibaya, nenda madhabahuni, lakini sio kila madhabahu unaifuata. Hilo nalo ni somo jingine. Masomo zingine ni za kipumbavu. Mchungaji ataenda kwa ganga, halafu anakuja anasema Yesu, Yesu, Yesu sio wa mchezo, ukimwona ni wa hatari. Kwa shida yako usimweleze hata jirani. Kuna binti mmoja alimwambia rafiki yake, binti, nimepata mchumba. Hongera, hongera. Ngoja leo ananitoa out, nitakuita. Haya, mwambie lakini. Na mimi nakuja na rafiki yangu, njoo na yetu. Jamaa likakubali. Wakatoka out. Ka. Na tule tunani tupima nani? Wanakunywa. Jamaa likafika likaagiza pale wakala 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 wakala. Kale kadada kalipotaka kuondoka, na mimi nipe shemeji simu, namba kwa simu. Kakapewa. Unafikiri yule binti aliolewa? Aliolewa huyu aliyeomba simu. Wametoka out. Kaka mchamba, nikwambie huyo mwanamke unajidanganya. Ana mchumba yuko sehemu fulani. Halafu alikuwa na mchumba mwingine na ametoa mimba mara mbili.
Nasema Yesu kabisa. Ni hatari. Mtumishi wa Mungu Boni, naomba unifungulie Biblia na kwenda haraka. Nisomee Zaburi 107
anza na mstari wa 19 na 20. Peleka shida zako kwa Mungu, siri zako zilete kwa Bwana. Kuna magonjwa mazito yalete kwa Bwana. Kuna laana zilete kwa Bwana. Iko roho ya mauti ilete kwa Bwana. Wamesema hautaolewa, unaolewa leo. Wamesema hautafanikiwa, unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Wameweka ratiba ya kufa. Mimi na mama huyu, mama mchungaji ni rafiki yangu sana. Mama simama. Sio mke wangu lakini ni mke wa mchungaji Peter. Nampenda huyu mama. Ila yeye hajui kama nampenda. Tuliwekewa ratiba ya kufa. Mama nakosea mara mbili. Pumbavu kabisa. Mtu anatuwekea ratiba ya kufa sisi wachungaji. Mama tumekufa. Huyu aliyetuwekea ratiba na hali gani? Kamuulizeni. Watu wanakojoa mkojo mzuri, akojoe mkojo mzuri. Haleluya. Mungu sio mchezo, hata wa kuachia ratiba. Wameandika ratiba, utakufa, ratiba inafutika leo.
Leo inafutika ratiba. Leo inafutika ratiba.
Hebu nisomee Boni.
Zaburi 107 mstari wa 19, neno la Bwana sema.
Linasemaje?
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Sikiliza, watu wazuri wanakwenda kumlilia Bwana. Daudi anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
akawaponya na shida zao.
akawaponya na shida zao.
Wapi ambapo imeandikwa kwamba wakakimbia kwa marafiki zao? Hebu soma tena.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Wakawaambia marafiki zao,
akawaponya na shida zao.
Alafu wakasambaza siri zao. Rudia tena Boni.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Wakamlilia Bwana katika dhiki yako, mlilie Bwana. Tabu yako mwambie Bwana. Kukataliwa kwako mwambie Bwana. Bwana si wa kukataliwa. Ukiwa na Yesu watakukataa, lakini one day watakutafuta.
Mimi walinikataa. Muulize Esther na Milton na Rightness bado mdogo na Naomi. Walinikataa kwenye ukoo. Nilipoanza kuchoma mikaa sifa ikaharibika. Sikaharibika.
Amen.
Kuna nani nimekasahau tu nini, mtu anapoomba kazi unaonyesha nini? CV zako. CV ziliharibika. Mchoma mikaa utakuwa na CV. Walinikataa. Awe nani walinikataa? Mpaka ukweni walinikataa. CV zimeharibika. Usilazimishe CV zimeharibika upendwe. Peleka CV zako Yesu zioshe CV. Na usichukie wale wanaokukataa, wanakutengenezea mlango wa kujua wapi niende.
Na kutasema kataliwa sana ili uweze kumjua Mungu anayetoa kibali.
Haleluya. Lakini leo kwenye vikao, nikikupa vikao vya harusi kwenye ukoo, kila si wanajiunga kwenye magrupu, naona tu jina langu Mahondora Mazuri yumo kwenye kamati, mshauri wa kamati, kianzio 100,000. Naona mimi silingi na watumia tu na siendi, ila kuna harusi moja ambayo ni ya dada yangu naenda, iko Mwanza. Bana, sio kwamba zote naenda, wengine na wachura tu na mimi kwamba baadaye tutaonana. Bwana pewe sifa. Sio sasa ndio umepata CV nzuri unaenda tu naenda tu naenda tu. Tafanana na ndugai. Hiyo taifuta hiyo. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, hebu soma tena Bwana mstari wa 20.
Ulituma neno lake,
Hebu anza upya, anza 19.
wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
akawaponya na shida zao.
akawaponya na shida zao.
Mstari wa 20.
Ehe.
Ulituma neno lake huwaponya.
Ulituma neno lake Bwana kuwaponya wote walioonewa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna watu wametuma majini kwako, Bwana anakwenda.